الإنسان، يا مبدع الأكوان، يا خالق الإنسان، يا مبدع الأكوان.
Niseme alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadia laula hadana Allah. Himdi na sifa njema ziende kwa Mola wetu ambaye yeye ndo aliyotuongoza kuwepo sasa hivi hapa tukaweza kuyazungumza hapa, na Mungu akakujalia na wewe ukaweza uko katika nafasi ya kuweza kuyasikiliza haya, na tusingeweza kupata mwafaka huu ila yeye mwenyewe ndio aliyetuongoza. Kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, bwana wa mabwana, aliyepewa amana hii ya dini ya kuja kutufanya sisi tuweze kukatazika na kurekebika ili tuiweze kuipata pepo. Yeye ndio aliobeba ujumbe wa Mungu kutuletea. Rehma na amani zimwendee yeye, ziendee ali zake na masahaba zake na wote waliofuata mwelekeo yake hadi kiyama pale kitakaposimama. Katika mwezi huu tumeamua kwamba tuzifanye nafsi zirudi kwa Mungu na nafsi zileukwe na ugonjwa wa kuitamani dunia na kuifanyia kazi dunia na kuacha kuangalia kule tunakokwenda. Sasa kuna vingi ambavyo vinavyompoteza mtu. Miongoni mwa vitu vinavyompoteza mtu ni starehe hizi za dunia na maraha yake, kama vile mshairi alivyosema, asema kwamba inni bulitum bi arba'in tarminani binabli shiraka ibilisu wa nafsiya wa dunya wal hawa min aina ajidu minhunna fikaka rabbi wafiqni lima tarda wala tajalli min ladunka waliyan siwaka. Kwamba inni bulitu bi arba'in, mimi mmepata mitihani ya mambo manne. Yote hayo ni maadui, wote wanarushia mishale. Maadui hawa wanne wote wanarushia mishale. Ibilisi ananushia mshale niache kumtafuta Mungu. Wa nafsi, na nafsi yangu pia, nafsi inapenda kudekezwa na kufanya ambayo hayamsaidii mtu mbele ya Mungu wake. Kwa hiyo nayo pia nafsi yanushia mishale yake. Na dunia nayo ina urembo wake jinsi ilivyo na nini na nini, ni vyote hivi vyanizuia Na tamaa za nafsi, wa nafsi ya wal hawa, na tamaa za nafsi. Hivi mimi nitaokoka vipi katika hivi? Rabbi, Mola wangu, naomba unisaidie, wala usije ukanipa mlinzi mwingine wa kunilinda ila wewe mwenyewe ndio uwe wa kunilinda kuniokoa. Sasa toba ina vitu ambavyo vinamzuia. Utakuta mfano kama tukimchukua kijana sasa, nitatubu baadaye, kwanza ni ile maraha, nafsi yamwambia hiyo, tamaa ya dunia hiyo, shetani yule. Lakini mtu hujui ni lini utaondoka. Mtihani wa dunia, mtihani alioweka Mwenyezi Mungu. Mitihani yetu ya dunia jinsi ilivyo na mtihani ya Mungu iko tofauti. Mtihani wa dunia unapewa karatasi na kalamu ujibu. Ule kupewa karatasi na kalamu ujibu, kisichokuwepo pale ni hayo majibu, lakini maswali yapo, alafu umepewa na muda, ombea maswali haya uyajibu kwa muda wa saa nzima umemaliza. Zikipita dakika 60 mtihani unasimamishwa. Kama hujajibu umefeli, kama umejibu vibaya pia umefeli. Kwa hiyo kilichojificha hapo ni yale majibu ndio hayapo. Mtihani wa Mungu jinsi ulivyo ajabu, majibu unayo kwenye meza yako ya mtihani, maswali nayo unayo kwenye meza yako ya mtihani, kalamu unayo pale pale, unamudu kufuta na kuandika tena upya, unamudu kuchukua karatasi nyingine ukaandika tena. Swali lipo na jibu sahihi lipo, lakini tatizo ni kwamba muda wa kufanya mtihani ndio ambao haupo, hujui. Kwa hiyo kwa sababu majibu unajua, ukisema kwamba nitakuja andika baadaye, hapo ndipo wanaanza kutengeneza sababu za kufeli mtihani. Unatakiwa uandike mapema, tena uandike yaliokuwa mazuri, kwa sababu usipoangalia kipenga kinapigwa kabla hujatubu. Kilichokuwa bora ni wewe kutubu wakati ule ule.
Sasa hapa leo tuna kisa miongoni mwa visa ambavyo vinatingisha sana nafsi na kusema kweli vinatisha na vimemzindua huyo ambaye tukataja kisa chake hapa kwa namna ambavyo alivyokitamka Ibn Qudama al-Maqdisi katika kitabu chake Kitabu Tawabin, na katika watu walioishi kabla ya zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyotubu na kurudi kwa Mungu. Na si kisa kingine ila ni kisa cha Mruul Qais al-Kindi. Mruul Qais al-Kindi ambaye aambiwa kwamba aliishi kama miaka 200 kabla ya Mtume Muhammad kuja, na alikuwa ni mtu mwenye madhambi mengi sana, mpaka akichukua wake za watu. Unaona bwana, tena amchukua mke wa mtu halafu amnanga yule mwanamme mwenye yule mke, kwa sababu yeye ni mmoja katika waliokuwa watoto ambao waambiwa kwamba ni watoto wa mfalme. Kwa hiyo akifanya chochote atakacho. Mara moja akamchukua mtu mke wa mtu, alafu yule mke wa mtu watu wakaanza kusema atakupiga wewe, au atakulipiza kisasi mumewe. Akatunga mashairi ya kumtukana yule mwanamme, yaktuluni walmashrafiyu mudhaji'i wa masnunatun zurqun kaanyabi aghwali, hatawezaje kuniua yule mtu kama yule. Yaghitu ghati talbiti shudda khinaquhu liyaktulani walmar'u laysa biqattali. Anasema anawezaje kuniua yule mtu mwenyewe akilala akoroma kama nini eh? Utadhania kapigwa kitanzi jinsi anavokoroma, ndio aje kuniua. Na tangu lini mtu akakwambia kwamba binadamu aweza kumua binadamu mwenzake? Halafu awezaje kuniua walmasharafiyu mudhaji, hali ya kuwa upanga mimi muda wote ninakuwa nao umechongwa yale ncha zake zilivyo, ubuluu wake ule unavyopiga utazania ni macho ya zimwi. Panga langu jinsi lilivyo, hawezi kuniua. Utakuta kwamba ni daraja ilikuwa ya juu sana ya uasi, kwamba mtu unafanya maasi kama hayo alafu wajisifia, alafu baada ya kujisifia pia watishia na kumtukana yule ambaye umemfanyia ubaya. Kwa hiyo utakuta kwamba dhambi ilikuwa kubwa sana na mengine mengi ambayo ameyafanya katika maisha yake. Lakini riwaya kama alivyoieleza Ibn Qudama al-Maqdisi katika kitabu hiki ukurasa wa 86 anazungumzia juu jinsi alivyotubu. Sasa hebu kisikilize hiki kisa cha namna alivyotubu, alafu angalia, jifanye wewe ndio yeye, jifanye wewe ndio yeye, usikilize. Je, huoni kwamba na wewe utubu? Kisa chasema alitoka Mruul Qais siku moja, farakiba yauman mutabadian, alipanda farasi wake kwa ajili ya kwenda jangwani, sehemu ambako hakuna watu, ambako kama kwenda kuwinda vile. Kwa huku kwetu tuseme kwamba kapanda farasi wake kwenda porini kwenda kuwinda. Wakasema imma mutabadian, ama alikusudia tu afanye kuzunguka tu, au mutasayidan, au alitoka kwa lengo la kutaka kwenda kuwinda wanyama. Na uwindaji sio kwa sababu ya njaa tu, wakati mwingine uwindaji ni kwa sababu ya starehe ya kule kuwinda. Faidha huwa birajulin jalisin kajamaa idhaman min idhami lmauta wa hiya baina yadayhi yuqallibuha. Akenda katika kwenda kwake huko akiwa yuko peke na watu wake, lakini ni mkimbiaji huyu na farasi. Kwa hiyo alitokea sehemu wakati fulani akiwa peke yake, ghafla akakutana na mtu kule porini kule au huko jangwani. Huyu mtu vipi? Akamsogea, lakini kumwangalia akamkuta yuacheza na mifupa ya maiti, mafuvu. Anachukua fuvu ile analiangalia, analigeuza, analiweka kando. Anachukua mfupa huu wa mguu anaoshika, anaangalia, anaweka kule. Ikawa kazi yake ni hiyo. Akamfata yule mtu akamwambia, bwana mkubwa, ma qissatuka ayuha rajul, una nini wewe? Umepatwa na nini wewe mtu? Hebu niambie, mbona unafanya vitu vya ajabu? We kichaa. Ma balagha bika ila ma ara min su'il hali, ni kitu gani ambacho kikupata mpaka kikakuweka katika hali hii mbaya ambayo nakuona nayo? Naona mwili wako umeharibika kabisa, hata ngozi haiko vizuri na rangi imebadilika.
Na umekaa peke yako huku, kuna matatizo gani kukaa peke yako porini hivi? Qala amma dhalika, yule mtu akamjibu akamwambia, usiwe na wasiwasi, nitakujibu. Amma dhalika, ama haya yote unaoniona nayo lianni ala janahi safarin baid, kwa sababu mimi niko nakaribia kwenda kwenye safari ambayo safari ya mbali kabisa imenikurubia, na safari ambayo mimi ninakwenda. Wabi muwakilani muzijani yahduani bi ila manzilin dhankin mahali, kuna watu kama wawili hapa, wewe huwaoni tu, mmoja uko huku mwingine uko kushoto, ananihimiza twende wewe, twende kwenye safari hiyo ambayo anataka niende, lakini anampeleka katika sehemu finyu sana. Thumma yusallimani ila musahabati albila, wakishanchukua wakanifikisha hapo, watakuwa wamenikabidhi katika hali ya mimi kuoza mwili wangu. Kwa hiyo hapo wameshaelewa ni safari gani hiyo, kwa kusaidia tu kama fahamu zimekuwa nzito, ni safari ya kwenda kaburini. Kwa kuna wawili watu wananisindikiza mimi, tena wananihimiza twende twende twende, wanampeleka katika sehemu iliyokuwa finyu, ndio wanataka niende mimi. Tunapelekwa mimi na wewe wote tunapelekwa huko sehemu ambayo hakuna anayeipenda, hakuna mtu. Leo kama utaota usiku uko ndani ya kaburi, utamtafuta mtabiri wa ndoto haraka sana akusaidie. Mbona mmeota hivi? Utakuwa na wasiwasi siku nzima, hutakuwa na raha wewe. Anasema ukiniona niko hivi ni kwa sababu kuna watu wawili mi wananswaga niende huko, wakishankabidhi hapo, basi mi nakuwa ni mtu wa kuoza mwili wa mujawaratil haqa, na majirani wangu watakuwapo nao pia ni watu walioangamia. Huyo alikufa kwa ajali ya gari, yule alikufa kwa ukimwi, yule aliokufa kwa presha, lakini wote watakaokuwa wamenzunguka katika makazi hao ni watu ambao walioangamia. Anasema tahta atbaqi thara, na nitakuwa chini ya tani 7 za udongo chini. Hili ndio mfano unaniona niko hivi, ni sababu ni hiyo, nasubiriwa kupelekea hapo. Lakini anakuja kusema neno, anasema falau turiktu bidhalika almanzil ma jafaihi wa dhiqihi wa wahshatihi waltiai hashashi aladh fi lahmi wa asbi hatta auda rufatan wa tasiru adhumi ramama kana lilbalai inqidhaan walishaqai nihaya. Lau kama baada ya kuchukuliwa nikafikishwa hapo, ndiko ninakokwenda huko. Leo kama ingekuwa nikishafikishwa pale, basi mambo yangu ndio yamekwisha. Nikishatafunwa na wadudu, nikishakuwa niko peke yangu, ingekuwa haina neno, ndio nimeishia hivyo hivyo, ingekuwa nafuu. Kama nitaliwa, macho yangu yataoza, vitukuta vyangu vitatafunwa na mwisho mafupa yale mafupa nao pia yatakuja yaoze yaishe. Ingekuwa ikiwa hivyo ndio basi ingekuwa nafuu. Lakini ndugu yangu unaniuliza kwa nini unaniona nimechafuka hivi, ni kwa sababu hiyo sio mwisho wa mambo. Ehe, baada ya hapo kuna nini kwani? Asema baada ya hapo thumma ni kwamba nitabidi tena nije nifufuliwe tena kwenye hilo kaburi, nifufuliwe, nitolewe. Halafu mwambie sasa tumekusimamisha kwa ajili ya kuja kulipwa yote uliokuwa unatenda huku nyuma. Thumma la adri la ayi daraini yu'maru bi, nikishatolewa katika hilo shimo ambalo nimepatwa na yote hayo, sijui nikifufuliwa napelekwa wapi. Je, napelekwa peponi au napelekwa motoni? Hivi nikiwa na hali kama hiyo, nataka nicheke au nataka nichane nywele, nataka nipendeze? Kama waniuliza kwa nini unaniona niko hivi, hali ni hiyo. Yule kwanza alikuwa mfalme, lakini kaona kama kukutana na mwenda wazimu, kwa kajiona kama ana akili sana, kwa hiyo akaona kwamba amkanye, lakini majibu yaliyotoka yalimfanya ajisikie kama ni mjinga kuliko wote. Falamma samia almaliku kalama Imri al-Qais, ambaye ni mfalme, aliposikia Yale maneno alqa nafsahu an farasihi wa jalasa baina yadayhi, aliporomoka kutoka kwenye yule farasi wake, akasimama kakaa karibu na yule mwendawazimu sasa ambaye ni mchafu achezea mifupa, akaamua akae naye karibu, akaambia wallahi ayuha rajul, wewe mtu, lakad kaddara makaluka alayya swafu aishi, wallahi maneno yako yameniharibia maisha yangu yote, raha zangu zote zile nilizokuwa nazo umeziharibu. Wamalaka ishfaqa qalbi, na yamemiliki na kunifanya niwe mnyonge mpole, sina tena ule ushujaa niliokuwa nao mwanzo. Faaida alayya baadha qaulika, naomba hebu nieleze zaidi juu ya maneno yako hayo. Mimi nadhani hata mimi na wewe tunabidi tuelewe zaidi juu ya haya maneno na tuangalie, je, maneno ya mwendawazimu. Kuna mshairi mmoja huko zamani alifanya maneno yake ya kutunga mashairi akatukana tukana, lakini baadaye akaona kwamba ili watu wamkubali akasema innal jununa wara anisfi khasaidi, anasema uenda wazimu mimi umetawala maisha yangu yote. Awalaisa fi baadhi aljununi thawabu sawabu, hivi katika baadhi ya asema mwenda wazimu hakuna yaliyokuwa ya kweli? Asema mwenda wazimu mengine kweli, na ukiupata ule kweli uchukue ufanyie kazi. Yule bwana akamwambia aidha alayya baadha kaulika ashrah li dinak, hebu naomba uniambie, nirudishie baadhi ya maneno haya, hebu rudia tena baadhi ulioyasema, alafu naomba unieleze kwani wewe dini yako dini gani? Na najua kipindi hiki hapa kinasikilizwa na kinaweza kuacha sikilizwa na mtu ambaye si Muislamu au ni mtu ambaye kajiamua yeye mwenyewe ajishie mwenyewe. Kuna wale watu ambao wanajidai hawana Mungu, hebu wayasikie haya, watuulize dini yenu ni dini gani? Tusema si dini yetu, ni dini ya maneno yatokao kwa Mungu mwenyewe, kawatuma mitume waje watufikishie. Na pale walipotokea watu kutaka kuwapinga, walipewa miujiza ya kuwathibitisha kwamba wao kweli ni mitume wa Mungu, na ndio maana unakuta dini imedumu miaka yote na ikiwa iko vile vile. Ehe, turudi kwenye kisa chetu. Yule bwana akasema nini baada ya hapo? Akasema faqala lahu ama tara hadhihi allati baina yadai, akazidi kumtibua akaambia, haya sawa, nitakwambia, lakini unaona hivi vilivyomo kando yangu hapa, ile mifupa anayochezea. Sema qala bala, naona. Qala hadhihi idhamu lmuluki gharatuhum dunya bizukhrufiha. Asema hii mifupa, si unaona mifupa maiti, alafu wewe unajua kan maiti, wewe unaweza kudhania labda alikuwa makuli ama watu maskini. Vichwa vyote unavyoviona ninavyo hapa na mifupa yote unayoona nimeshika hapa, hii yote ilikuwa mifupa wa wafalme. Mimi kwa ajili ya kujipa mawaidha nimekwenda ifukua ili na mimi nijitayarishe. Wafalme watupu unaona hapa. Sasa hao wote ukiona watu wa high table, si wale ambao wanakaa kule kando kule, hapana, ndio ninaochezea hivi. Nafanya hivi makusudi ili nijue kwamba mimi nina safari. Sijui kama mimi na wewe safari hiyo hatupo. Akasema hivi mifupa yao bwana, isahadhat ala qulubihim bighururiha, wote hao walidanganywa na dunia, iliwachota kweli kweli, mpaka unajua, mpaka mtu anaweza kuwa na matamshi ya ajabu, anaweza kufanya uonevu wa ajabu. Mimi hawa ndio ninawatafuta mifupa yao niweke niwe naangalia, afu nijiulize, yani yule jamaa mkubwa aliyekuwa anatisha namna hii leo ni fuvu tu. Mimi sitakiwi na jeuri katika udogo wangu, katika udogo huu niliokuwa nao, ikiwa mkubwa kafanywa hivi, mimi natakiwa niweje? Wamedanganywa na dunia mpaka wakaja kupigwa mweleka na mauti. Hata fajatuhumul ajal, afu ajali zenyewe zikajia ghafla. Wakhadhalatuhumul amwal, na mali walizozikusanya zote zikawa hazikuwasaidia kitu. Unaona, wasalabatuhum bahau neema, mauti yakenda kuwanyang'anya ile pambo la neema waliokuwa nalo. Ikawa wale wale ambao walikuwa wanaambiwa kando ndio watachukua machepe ya kwenda kuchupa udongo wakiwa kule ndani, pu pu pu.
Kwisha. Alafu nikwambie, si unaona hii mifupa hivi sana ichezea, kuna siku itakuja irudishe tena upya iwe binadamu. Sasa siku hiyo ndio wataulizwa, vipi ufalme wako uliutumiaje kwa kuwatesa watu, ama mali zako ulizitumia vipi kwa kuwatesa watu, ama ukubwa wako na neema ulizopewa Mwenyezi Mungu ulizitumiaje? Baada ya kusikiliza maneno kama hayo waliwasikia, yule bwana aka Imrul Qais akawa kama kapatwa na bumbuazi, kainama namna hii, anafikiria, naye pia ni mfalme hivyo, anafikiria na yale madudu niliyokuambia kule mwanzo, yale jinsi alivyokuwa atachukua wake za watu wajifanyia, na wako katika dunia hii watu ambao akimwona mke wa mtu ama akiona mume wa mtu anasema hawa lazima niwakomeshe. Basi ikawa hali ni hiyo. Imrul Qais kainama chini kufikiria, kuinuka namna hii, yule mtu hamoni na mifupa yake yote imeshaondoka. Ha, falam yura lahu atharun, hakumwona kapita wapi kenda wapi. Akawa anashangaa, angalia kushoto kulia, hawaoni. Mimi nadhania watu wengine ambao tumeshikwa na jeuri ya dunia namna hii, bora Mungu atuletee mtu kama huyo siku moja ili tuzunduke. Kama huamki kwa kuambiwa, basi bora ukutane na ilo zimwi iliyokutana na Imrul Qais. Baada ya kuona vile, akaamua kuwatafuta wenzake, hali ya kuwa naye tayari rangi imebadilika, nywele zimetibuka kama yule mwenyewe aliyemkuta pale. Akaondoka akawakuta, wakamshangaa, mbona uko hivi? Ye sasa hakujibu kwa sababu hana nyenzo. Unajua katika somo la ualimu lazima uwe na nyenzo za mafunzo. Sasa nyenzo za mafunzo zishaondoka, yale mafuvu na ile mifupa hana. Kwa hiyo yeye akashindwa kuweza kuwapa somo wenzake, akatulia. Ilipofika usiku amelala, akavua mavazi yake yote ya kiufalme akaweka kando, akaenda kuchukua marapurapu, akaondoka akaenda zake kujificha mbali wasikuweza kumwona, ili atengeneze hali yake mpya na Mungu, ili akifika kwake ambembeleze, atubu, amwombe msamaha aliyoyatenda, kwa sababu kayakini kwamba ana safari kweli. Mimi na wewe, hebu tuangalie, tuna safari hiyo ama hatuna, ya kwenda katika shimo na kufukiwa na mchanga? Tujiangalie kama kweli tunayo, tusingojee kukutana na huyo mwenda wazimu mwenye mifupa yake. Yatosha maneno haya, na turudi kwa Mungu, tutubu na tujirekebishe, na maisha yetu yaliyobakia yawe kwa ajili yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie mimi na nyinyi tuwe katika wale watakaotubu na kurudi kwa Mungu. Kwanza tukirudi tukatubu tukarudi kwa Mungu, maisha yetu yenyewe ya dunia yatakuwa mazuri, na kesho tuendapo kwa Mungu tutapokewa kwa mapokezi yaliyokuwa bora. Mungu kubali dua zetu, amin.
صلى